Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndani ya mwaka 2024 ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji 10 ambao wanapokea mpunga mrefu ama mkwanja mrefu ndani ya kikosi hiko cha Yanga Sports Club. Ikumbukwe Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inawalipa wachezaji wake vizuri, ndiyo maana hata tunashuhudia katika sajili ambazo wanazifanya basi inakuwa rahisi kuweza kuwapata wachezaji wazuri kutokana na mikataba ambayo wanaitoa ya kuwalipa vizuri wachezaji wao. Kwa hiyo Yanga ni miongoni mwa klabu ambazo zinafanya vizuri hususan kutokana na kuwapata wachezaji wenye quality nzuri kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba wanaweka ofa kubwa mezani, na hii inatokana na uwekezaji wa GSM ambaye kwa upande mwingine amekuwa akitoa posho nzuri na mishahara mizuri kwa wachezaji hao ambao kwa sasa wanaonekana kuwa bora na kufanya vizuri katika ile michuano ambayo wanashiriki ikiwamo ligi kuu ya ndani, ligi ya mabingwa barani Afrika, kombe la Azam Sports Federation Cup. E bwana, kabla ya kwenda kuifahamu ile orodha ya wachezaji 10 wa klabu ya soka ya Yanga ambao wanaongozwa kwa kupokea mpunga mrefu, mkwanja mrefu kwa mwezi, basi wewe kama ni mshabiki wa Yanga, unaipenda klabu ya soka ya Yanga, like video yetu, alafu nenda eneo la comment katuambie wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka ya Yanga ukiwa maeneo gani, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa duniani yenye mashabiki wengi katika engo tofauti tofauti. Kwa hiyo comment hapo eneo la comment kuungana na mashabiki wenzako wa klabu ya soka Yanga. Na kama si mshabiki wa Yanga, tuambie tu unaifuatilia channel yetu ukiwa maeneo gani, kwa sababu ni channel pendwa ambayo inakuletea matukio murwa na exclusive kama haya ambayo tunakusogezea hapa siku ya leo. Fahamu ndani ya kikosi cha Yanga, basi hii ndiyo orodha ya wachezaji 10 ambao wanavuta mkwanja mrefu kwa mwezi. Tukienda kuanzia nafasi ya 10 ni mchezaji mpya ambaye Yanga Sports Club wameweza kumsajili hapa, tukienda kumwongelea mchezaji Joseph Guede. Joseph Guede ni mshambuliaji wa kimataifa ambaye Yanga wanaamini katika ubora wake kutokana na jinsi ambavyo ameweza kuonyesha akiwa katika klabu ya soka ya FAR Rabat ya pale nchini Morocco na kumpelekea kwenda kucheza huko Saudi Arabia katika ligi ya pili, yani ligi daraja la pili. Mchezaji huyu Joseph Guede ifahamike ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine kwa mwezi anavuna milioni 8, na fedha hizi zinamfanya Joseph Guede kukamata nafasi ya 10 katika orodha ya wachezaji wanaopokea mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini nafasi ya 9 inakamatwa na winga mshambuliaji wa kimataifa raia wa Ghana ambaye ameweza kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Hapa tukienda kumwongelea Augustine Okrah Magic. Mchezaji huyu Okrah ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kiwango bora sana katika klabu ya soka ya Bechem United ya pale nchini Ghana, na hii ikawafanya mabosi wa Yanga kwenda kuvunja mkataba wa mchezaji huyu na kuweza kumpa ofa kubwa, ofa hii ikiwamo kumlipa mshahara mzuri. Okrah kwa mwezi anapokea milioni 9, na milioni hizi 9 zinamfanya Magic Okrah kukamata nafasi ya 9 katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini nafasi ya 8 inakamatwa na mchezaji beki ambaye anacheza eneo la katikati Dickson Job the Shark, ambapo sote tunafahamu Job ni miongoni mwa wachezaji ambao walimaliza mkataba, lakini Yanga wakamuita mezani na kuweza kuuboresha mkataba wake. Dickson Job ni mchezaji ambaye kwa mwezi anavuna milioni 10, na fedha hizi zinamfanya Dickson Job kukamata nafasi ya 8 katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa mwaka 2024. Ukiacha Dickson Job kukamata nafasi ya 8, basi nafasi ya 7 inakamatwa na beki wa katikati kutokea pale visiwani Zanzibari, Ibrahimu Abdullah Bacca, ambapo mchezaji sote tunafahamu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na ameweza kuongeza mkataba wa kuendelea kusalia Yanga mpaka mwaka 2027, na nyota huyu kutokana na mkataba wake kuboreshwa na mshahara wake pia umeweza kuboreshwa. Ibrahimu Abdullah Bacca kwa mwezi Anapokea milioni 10, na fedha hizi zinamfanya mchezaji huyu kukamata nafasi ya saba katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ukiachana na Ibrahim Abdullah Bacca kuingiza kibindoni milioni 10, basi mchezaji anayekamata nafasi ya sita kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni Max Nzengeli Mpia. Max Nzengeli Mpia ni mchezaji ambaye alijiunga na Yanga Sports Club katika dirisha kubwa la usajili akitokea Maniema ya pale nchini DR Congo, na tunashuhudia mchezaji huyu kwa sasa ni miongoni mwa nyota ambao wanategemewa katika kikosi cha Yanga Sports Club. Wakati anajiunga na Yanga hakuweza kuwekewa mshahara mzuri, lakini kwa sasa Yanga wameweza kumboreshea mshahara wake kutokana na jitihada ambazo anazionyesha akiwa uwanjani. Mchezaji huyu Max Nzengeli Mpia anakamata nafasi ya sita kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa mwezi anavuna milioni 12, na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya katika orodha ya wachezaji wanaopokea mpunga mrefu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini mchezaji anaokamata nafasi ya tano kwa kulipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni beki kutokea katika nchi ya Ivory Coast ambaye anacheza eneo la ubavu wa kulia. Hapa tukienda kumwongelea Yao Attohoula Kouassi. Yao Attohoula Kouassi ni beki ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Yanga akitokea ASEC Mimosas. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kushambulia akitokea ubavu wa kulia, anapiga cross nzuri na anajua kukaba. Mchezaji huyu Yao Attohoula Kouassi hakika kila timu itajivunia kuwa naye, lakini ndio hivyo Yanga wanajivunia kuwa naye mchezaji huyu ambaye kwa mwezi anapokea milioni 14, na fedha hizi zinamfanya Yao Attohoula Kouassi kukamata nafasi ya tano katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini nafasi ya nne inakamatwa na Djigui Diarra, screen protector, mdaka mishale. Sote tunafahamu ubora wa Djigui Diarra, ni mchezaji ambaye anaonyesha ubora mkubwa sana na imempelekea kuitwa katika timu ya taifa ya Mali na kushiriki katika michuano mikubwa ya AFCON pale Ivory Coast na kuweza kuaminiwa kuanza katika timu ya taifa ya Mali. Diarra ni golikipa ambaye kwa upande mwingine ana uwezo mkubwa sana wa kudaka na kufanya saves na kuokoa michomo yenye hatari. Diarra fahamu kwa mwezi anavuna milioni 15, na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya 14, kukamata nafasi ya nne kwa orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kwa mwaka 2024. Lakini nyota anayekamata nafasi ya tatu kwa kupokea mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club ni kiungo hatari Khalid Aucho. Wenyewe wana Yanga wameweza kumpa jina la The Tank, ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kukaba na kuweza kupiga pasi nzuri. Khalid Aucho kwa mwezi anavuna milioni 18, na fedha hizi raia huyu wa Uganda zinamfanya kukamata nafasi ya tatu katika orodha ya wachezaji wanaopokea mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini fahamu mchezaji anayekamata nafasi ya pili kwa kulipwa vizuri katika kikosi cha Yanga Sports Club ni Pacome Zouzoua, wenyewe wana Yanga hupenda kumwita Profesa. Hii ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuuchezea mpira akiwa uwanjani. Pacome Zouzoua kwa mwezi anavuna milioni 20, fedha ambazo zinamfanya raia huyu wa Ivory Coast kukamata nafasi ya pili katika ile orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Na mchezaji anayekamata nafasi ya kwanza kwa kupokea mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha Yanga ni ufunguo Stephane Aziz Ki. Sote tunaofahamu ubora wa Aziz Ki, ni mchezaji ambaye amedhihirisha hilo akiwa anacheza katika eneo la kiungo mshambuliaji, ana uwezo wa kufunga na ana uwezo wa kutoa pasi za magoli. Aziz Ki kwa mwezi anavuna milioni 25, na fedha hizi zinamfanya kukamata nafasi ya kwanza katika orodha ya wachezaji wanaolipwa vizuri ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 10 wa Yanga ambao wanapokea mkwanja mrefu. Namba moja ikikamatwa na Stephane Aziz Ki anayepokea milioni 25, nafasi ya pili ni Pacome Zouzoua anayepokea milioni 20, nafasi ya tatu ni Khalid Aucho ambaye anapokea milioni 18, lakini katika nafasi ya nne anakamata Djigui Diarra ambaye anapokea milioni 15 kwa mwezi, huku nafasi ya tano ikikamatwa na Yao Attohoula Kouassi ambaye kwa mwezi anapokea milioni 14, na nafasi ya sita inakamatwa na mchezaji Max Nzengeli Mpia ambaye kwa upande mwingine kwa mwezi anapokea milioni 12, na nafasi ya saba inakamatwa na mchezaji Anaofahamika kwa jina la Ibrahim Abdullah Bacca ambaye kwa mwezi anapokea milioni 10, huku nafasi ya nane ikamatwa na Dickson Job Shaki ambaye kwa mwezi naye pia anapokea milioni 10, na nafasi ya tisa inakamatwa na mchezaji Augustine Okrah ambaye kwa mwezi anapokea milioni 9, huku nafasi ya 10 ikamatwa na Joseph Guede ambaye anapokea milioni 8 kwa mwezi. Kwa hiyo Yanga Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo inawalipa wachezaji wake vizuri, hata waliobakia nje ya hii top 10 wanalipwa vizuri, ndio maana wanaenjoy na wanaendelea kufurahia kuwa katika kikosi cha Yanga Sports Club. Hebu anaenda eneo la comment kwa upande wako kwa hiki orodha ya wachezaji wanaolipwa Yanga, tuambie wachezaji wako pendwa watatu ndani ya kikosi cha Yanga. Like video hii kisha share katika magrupu ya WhatsApp huko, magrupu ya Facebook ili wana Yanga waweze kuwafahamu wale wachezaji wao ambao wanalipwa vizuri ndani ya mwaka 2024. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.